Wameona ajabu kwa moyo kama huo. Tunakushukuru na hatutasahau. Hapa mheshimiwa, unapendwa. Usije ukafikiria kwamba upendi, unapendwa. Ni kura tu kuja kuomba hapa. Lakini na hiyo pia tunampenda Raila. Sasa nyinyi wote tunawapenda wote, ni wana wa Kenya. Ukweli kabisa, baada ya mkutano huu tutaandika, tunamuita Raila baba, baba, when you are away, when you are away, His Excellency the President of Kenya Uhuru Kenyatta came to condole with us. Na huo ndio ukweli, si ndio? Hapa kwetu mheshimiwa, sisi tunapenda kuoa bibi wengi. Naona Dalmas, huyu mtoto alienda sio wa mama moja, ni wa mama wote. Ndivyo tulivyo sisi. Hata kama Machage hajaoa wa pili, bado ni .com, ni kijana. Ukioa bibi hao lazima uangalie kwa usawa. Ukienda kukata nguo, kama ni cotton, unakata kitambaa namna moja, lakini ujue mwingine atavaa mita 3 kwa sababu matakwa yake ni saizi, na mwingine atavaa nusu mita kwa sababu ni mwembamba kama mimi. Lakini wamevaa nguo gani? Lakini wewe kama una bibi wengi, uende ukanunua ukaacha moja, au mmoja ukamnunulia kitambaa cha kichwa tu, basi umeshindwa kuongoza mji. Hiyo ndio desturi ya Mwafrika. Wewe ni mzee sasa. Sasa naona watoto wasichana, vijana, karibu tutasonga kwako tu. Una bibi na miji 42. Jua vile unakata nguo kuwashonea. Wote ni wako, awe mwembamba, awe mweupe, awe mweusi, awe mfupi, awe mnono, awe kilema, ni wako. Ukiwa rais wa nchi hii, wewe ni nguzo. Nyumba za watu wa Nyanza kwa wastani hujengwa mviringo na mti mmoja katikati. Nguzo inashikilia paa. Lakini uingiapo ndani ya hiyo nyumba, ukitoa makohozi unapaka nguzo. Ukishika majivu unapaka nguzo. Ukimpiga bibi akilia machozi anapaka nguzo. Nguzo hailalamiki, itashikilia nyumba hiyo miaka yote, hata kwa mateso yote. Na ndivyo ulivyo wewe ukiwa rais wa Kenya. Sasa baba akatoka nje baada ya kukaa nje miezi 3, akashikwa na Roho Mtakatifu. Akaja akasema, rais wa nchi ya Kenya, tulimenyana ndio, nimekubali wewe ni rais kwa shingo upande kidogo, lakini wewe ndio rais wa nchi ya Kenya, njoo tuongee. Na wewe ukajibu siku ya kwanza kabla hujaribiwa mawazo, nilikuwepo nimekaa Uhuru. Ukasema nimekubali aje tuongee, aungane tujenge taifa. Baada ya hapo mzee ukaingia huku ukatupa maneno, basi tumesikia hasira zako jana na juzi. Lakini ni hivi, Kuketi na kushauriana mzee ni jambo la hekima. Kuketi na kushauriana ni jambo la ujasiri, sio uoga. Ni jambo la ujasiri ukiwa kiongozi, na ukionekana umeketi hata wale mmepingana nao kwa siasa, utapata heshima kubwa hata kwa watu wa Nyanza. Kuketi tu na baba. Mimi nakuomba kwa hekima na unyenyekevu. Wewe ni rafiki yangu, Raila ni rafiki yangu, wote ni marafiki zangu. Tuliza moyo viongozi wetu, tuliza mioyo. Kijiti kinakuja kwa macho, kijiti chaja kutuchoma macho wana Kenya. Ketini, lile hulitaki, kama ni mambo ya komiti ya uchaguzi ni shauri yako, sema hutaki. Lile utaona ni safi, chukua. Hakuna mtu anakushurutisha. Kama mwenzangu hataki chai, mpe maji. Lakini mkae, mkalete taifa hili pamoja, mkalilete taifa hili pamoja. Mambo ya siasa nyingine, mimi sikuongea siasa leo, hujaona siasa bado. Tutakualika ufike hapa, usipite kando kando vile Mheshimiwa Rege amesema. Lenga hapa, kuna watu wako hapa. Mzee Raila amekuwa mzee sasa, ni mzee, lakini tumheshimu bado. Wewe unajua anakuitia nini wewe? Kwa hivyo karibu, lakini nikudokezee mawili matatu tu. Nimeona umejenga reli kutoka huko Lamu waenda huko Mkoloni, kajenga kutoka kapita kwenu akaenda Kisumu. Twataka reli ipite hapa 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 Rongo iende Sirari. Kidogo mkono mmoja uende mpaka Sori Karungu huko, kwa sababu hapa ndilo shina la mapato ya Kenya. Samaki wote watamu watamu watoka hapa, mahindi yote mnayokula yatoka hapa, sukari yote tamu umekunywa saa hizi yatoka hapa. La kwanza hilo. La pili, barabara zetu tumesahauliwa, umeambiwa Kisii Migori, lakini kuna ambazo zimeshawekwa kwa mpango. Nilikuwa kwa wizara ya barabara, zimewekwa mpango, zimefinyiliwa. C13 twadokezewa vipesa viwili viwili, C13 kutoka Muhuru Bay mpaka Ngorongoro huko Narok. Tafadhali kaza mkono hiyo ilimwe. E166 kutoka Isibania kenda mpaka Masaini, hata wafadhili wa Slovakia wametoa bilioni 4.2 na imefinyiliwa. Ilimwe. Twataka pia utusaidie usafiri kwa maji, tupate meli nzuri nzuri, sio ngarawa kila siku za kuzama. Pamoja na kilimo na mengine tutakwambia baadaye. Leo tumekuja kwa majonzi kumalizia. Natoa rambirambi zangu kwa ndugu yangu kiongozi wangu wa siasa, yeye ndiye alinileta ODM huyu, alituma kuja kunitongoza. Poleni, Mungu awafajiri afariji, Mungu abubujukie amani mioyoni mwenu. Asanteni. Sasa nataka